Jamii kwenye ibada na kibali hicho kimepitishwa, mimi niwahudumie kwenye ibada. Amini. Furahi kuhudumiwa na mimi. Basi somo letu litaitwa, nimepewa jina la upendo.
Amina.
Somo linaitwaje?
Upendo.
Basi nafasi nyingine tena nikuinue mzee wa kanisa Mwanamsamba uombe kwa ajili ya somo.
Mungu wetu, Baba yetu, tunakushukuru tena kwa ajili ya jioni hii wanao tuko mbele za kiti chako cha enzi kwa ajili ya kwenda kuyasikia maneno yako Mfalme. Baba, fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, tukapokea sawasawa na mapenzi yako. Tunamleta mtumishi wako anayesimama mbele yetu, kamtumie vile upendavyo wewe Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikawe juu yake wakati akituhudumia Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Asante. Basi kwa yule anayeandika, kichwa cha somo kinaitwa upendo. Kichwa cha somo patia kinaitwa upendo. Basi tunaanza kabisa, upendo ni nini? Lazima tufahamu upendo ni nini, si ndio?
Amina.
Lazima tujue upendo ni nini. Pia kuna aina nyingi za upendo. Kabla ya kujua tu upendo ni nini, ila fahamu ya kwamba kuko na aina nyingi za upendo. Tunasema upendo ni hisia za ndani ya mtu anazoweza kuonyesha kwa kitu au mtu. Upendo ni hisia za ndani ya mtu anazoweza kuonyesha kwa kitu au mtu.
Amina.
Pasipokuwa amina sitaelewa kama iko sawa sawa. Sawa sawa? Okay. Basi zipo aina nyingi za upendo, lakini katika hizo aina nyingi za upendo nimeamua kuchagua pendo moja ambalo natamani watu wa Mungu mlifahamu. Ndio, kuna aina nyingi za upendo, lakini upendo naotaka kuufundisha leo ni upendo wa agape. Kama katika pita pita zako umewahi kusikia na kupenda upendo wa agape. Sasa leo hii ndio unaenda kuona huo upendo wa agape ni upendo wa namna gani. Basi kama Wakristo ambao tumeokoka, iko sababu ya kujua nini maana ya upendo. Nimeshakueleza ni kwamba ni hisia za ndani ya mtu ambazo tunaweza kuonyesha kwa kitu au mtu. Na ili ionekane kweli wewe una Mungu na ili ionekane wewe una Mungu lazima ukae katika upendo, kwa sababu moja ya vielelezo ambavyo vinaonyesha huyu mtu ana Mungu ni kuwa na upendo.
Amina.
Unaweza ukafanya mazuri mengi sana, lakini pasipo upendo inakuwa ni sifuri. Yaani ni mengi unaweza ukafanya, ila ukikosa upendo, yani yale yote yanafutika. Kwa hiyo kwa namna nyingine anasema ili uonekane wewe ni mtu wa Mungu na una Mungu ndani yako, lazima udumu katika upendo. Basi nisaidie kusoma waraka wa Yohana 4, waraka wa kwanza wa Yohana 4:16 mpaka 17. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:16 mpaka 17.
Soma saba, neno linasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Amina.
Nasi tumelifahamu pendo kwamba sasa baada ya kuokoka tukalifahamu pendo na tukatambua kabisa sisi tunayekaa katika upendo tunakaa kwa Mungu na Mungu anakaa ndani yetu, si ndio? Utaonekana una Mungu, unasema una Mungu lakini hujakaa katika upendo, inakuwa ni sifuri kabisa, kwa sababu maandiko yanatueleza wazi, baada ya kuokoka tumefahamu pendo na Mungu anakaa katika pendo. Ukishakuwa na upendo, yani inaonyesha kabisa huyu mtu ana Mungu kwa sababu anakaa katika upendo. Nataka tuende polepole ili tuelewe maana ya upendo na nini Mungu anataka. Ndio maana nikakwambia tuanzie hapo 16, ila lengo langu tutafika mpaka 21. Kwa maana hiyo nakwenda, nataka twende polepole tuelewane. Mungu ana kusudi gani na sisi? Mungu ana kusudi gani na sisi? Ndio maana nataka twende hapo pole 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 ili upate kuelewana juu ya upendo. Kwamba mpendwa, leo hii ukasema kwamba mzee nimeokoka, tena tunasema mzee nimeokoka nampenda Yesu.
Amina.
Lakini ikionekana kweli unampenda Yesu, lakini kama hauna upendo tu hata kwa ndugu, wataalamu wa hesabu wanapo calculate wanasemaga is equal to zero, yaani sawa sawa na sifuri. Amen.
Amina.
Basi sawa, tuendelee ile 18 na 19 ili tupate kuunganisha vizuri huu upendo wetu. Ile ile.
Amina.
Hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Amen. Tunajifunza, kuna muda tunapita katika sehemu na tunakuta mwenzako naogopa. Basi kama unaogopa hauna upendo, kwa sababu upendo umeletwa kwako kukamilisha na kuondoa nini hiyo hofu. Amina.
Amina.
Kwa watu wa Mungu tunajifunza kabisa upendo ndio kiini kizuri na kiini kikuu kabisa cha kumjua Mungu. Amina.
Amina.
Ndio, hicho ndio kiini kikuu kabisa. Basi tumalizie ile 20, 21.
Naye anamchukia ndugu yake, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Amin. Mtu akisema anampenda Mungu maana asiyempenda ndugu, imeeleweka kwamba kama unasema unampenda Mungu unamchukia ndugu, basi wewe ni mwongo. Yaani hapo unakuwa tayari umeshafanya dhambi mbili kwa mara moja. Yaani umetenda dhambi ya uongo na unasema kabisa unampenda Mungu. Hiyo ni habari ambayo haipo jamani. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutafakari kwamba tukifika mbinguni kuna watu wengine tutawakuta tayari, yaani hiyo siku ya hukumu tunaona fulani anaenda kule, kumbe mwenzenu alidumu tu katika kitu kimoja ambacho ni upendo. Wakati naanza kuelezea upendo, ilionekana kama upendo ni hiari tu, unaamua wewe mwenyewe upende au usipende. Kwa maana upende usipende, mimi kwangu fresh. Kumbe hiyo haiko sawa. Anasema upendo ni amri. Amin.
Amina.
Upendo ni amri. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia katika upendo. Vitu vya kuzingatia katika upendo. Kuna wale watu wa wataalamu wa kutembea na notes, kama unaandika, tuseme kama unaandika basi tunachofuata vitu vya kuzingatia katika upendo. Ni vitu gani hivyo tuzingatie katika upendo? Kitu cha kwanza tuzingatie na kuelewa kwamba upendo ni amri. Upendo ni amri. Zingatia kwamba upendo ni amri. Sija katokea Mpentekoste mmoja akasema, mwenzee, mimi kupenda kwangu sio muhimu. Kikubwa namjua Mungu, namtumikia. Ushaambiwa kupenda ni amri.
Amina.
Amina.
Amen.
Upendo ni amri. Utaulizwa. Bwana, ile siku ilipokuaga wiki la baba nilimtuma mwakilishi nikumbushe kabisa upendo ni amri. Kwa hiyo unakuwa bado umekunja roho yako.
Amen.
Mwenzako Mungu anaweka muhuri kwamba pengine alikuwa anajua ila hana uhakika. Je, upendo ni amri au ni hiari? Upendo tunakumbushwa hapo kwamba upendo ni amri. Tusome ile Mathayo 22:36 mpaka 38. Tuone huo upendo kama kweli ni amri au ikatokea tu mtu mmoja akapewa kibali cha kufundisha akafikaga pale kanisani, jamani, upendo ni amri. Hapana, tutembee na maandiko.
Amina.
Mathayo 22:36 mpaka 38. Fulani jambo la Upentekoste. Kuna dunia ilipofika Upentekoste unahitaji maarifa ya juu sana. Kwa hiyo kama tukikufundisha jamani, kama sijana nilifundisha jamani, kama unakosa upendo unaweza ukaua hata kuua. Unafika nyumbani unaona hata panya ameshangaa au sio, kwa maana hiyo usimuue mwenzako. Amina. Upendo ustiri wingi wa dhambi. Maana kustiri, sio tumie Kiswahili rahisi, ni kwamba fulani amevaa vizuri, amejistiri. Kujistiri kule haimaanishi fulani mle ndani ni msafi. Amina. Bado kama sijaeleweka vizuri. Sijasema upendo huondoa dhambi. Upendo hustiri uwingi wa dhambi. Kwa mantiki hii, upendo unaweza kufanya dhambi zako zisionekane kwa macho ya nyama. Amina.
Amina.
Niongezee amina kama nimeelewa.
Amina.
Sasa ndio ni gharama.
Pointi ya tatu, andika upendo ni gharama. Upendo ni gharama. Yaani pamoja ni amri lakini tena ni gharama. Jamani. Mungu atusaidie, ila elewa kwamba upendo ni gharama. Panaandikwa hapo, tutasimamia ili Mungu asitukamie sana, tusimamie na maandiko kwamba, kwa sababu naamini kabisa Wapentekoste wa leo tumekosa upendo, ndio maana nasema hiyo siku ya hukumu. Naamini kabisa Mungu akasema leo Toma kafundishe upendo, kwa sababu miongoni mwa maandiko yanayoashiria siku za mwisho yanasema upendo kupoa. Baada ya upendo kupoa, watu wanakuwa wanapenda sana fedha. Leo hii ukimpigia mtu hapa kanisani, huko hapa, niko chimbo, anafukuzia pesa. Kwa sababu yani ashakosa, kuna kitu amekosa. Kwa hiyo yani mshukuru Mungu kwa kufika leo hii umeweza kupata nini Mungu anataka. Amina.
Amina.
Asante kwa makofi. Na yenyewe inatia moyo kwamba kidogo kuna mmoja anaelewa nini naongea. Ila upendo ni gharama. Tusome Yohana 3:16. Upendo ni gharama.
Amina. Yohana 3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amina. Kwa maana jinsi hiyo Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee. Alitumia nini? Alitumia nini? Hakuna mtu mwenye jibu tofauti na upendo. Hapo hususan wanaoandika. Alitumia nini? Wale waliosema upendo tunyoshe mikono. Wamebaki wa gharama. Amina. Hiyo inaleta picha kwamba tunaelewa ni upendo, ila upendo umefanyaje? Ndio hatuelewi. Tunajua tu ni upendo. Amina. Ukikwambia hivi nakupenda, yaani angalia kuna kagharama kikote kanaonekana kwamba huyu mtu ananipenda. Ila kama tu wanasema nakupenda, hakuna kagharama, sema kuna mtumishi alisema upendo ni gharama. Amina. Sasa nasema hivi nakupenda, hakuna kagharama kekote. Unajua huo ni upendo fake. Muda mwingine tukipata nafasi, kama nilivyokueleza, kuna aina nyingi za upendo. Kuna upendo mwingine inaitwa upendo wa nipe nikupe. So leo hii mimi nakufundisha upendo wa agape. Wewe unakutana na mtu wako wa nipe nikupe na ni Pentecost, unapokea upendo kwa sababu umefundishwa maana ya upendo. Hapana, kuna upendo mwingine unaitwa silie love. Kwa hiyo kuna aina nyingi ya upendo. Sasa Pentecost, upendo unaokufaa ni upendo huu hapa wa agape.
Amina.
Amen.
Amen.
Mtu akikuuliza upendo wa agape ni upendo gani, mwambie ni upendo wa kimungu ambao hauna sababu. Yaani sio kwamba mpaka mtu atoe kitu ndio upendo. Hizo ndio pendo nyingine ambazo sisi wa Pentekoste hazitufai kabisa. Sema hazitufai kabisa.
Hazitufai kabisa.
Hazitufai kabisa. Amina.
Amina.
Hizo ni pendo nyingine hizo hazitufai. Mimi nikaona nikufundishe upendo wa agape ambao unatufaa sisi wote wa Pentekoste. Pointi ya nne, upendo ni zaidi ya vyote. Upendo ni zaidi ya vyote. Upendo ni zaidi ya vyote. Basi hapo maandiko ya Korinto wa kwanza 13:1-5. Upendo ni zaidi ya vyote. Kwamba hapo ukipata upendo ni kama umepata vyote. Kwa hiyo cheza uchezavyo yani, lakini kwenye upendo ukae vizuri. Sasa leo hii ukininasisha kwamba Thomas sema yani tutakosa mengine tuwe na upendo na ukakosa mengine, utakuhukumiwa. Mimi si. Mimi nikukumbusha tu kwamba hii ni amri kuu na tena ni ya kwanza. Amen. Kwa hiyo inawezekana ukawa unasema kwa lugha zote mithili ya malaika mwenyewe, ila ukikosa upendo ni bure. Anakwambia ukatoa mali zako, haijalishi hizo mali umewapa maskini umpe nani, lakini ukikosa upendo ni kazi bure. Naiona roho moja inasema sasa, kama mali zangu nimetoa kwa maskini, si nimeonyesha upendo? Ingekuwa kama ni hivyo asingesema, maandiko asingesema hata ukitoa mali zako ni bure. Kwa hiyo mwenzangu na mimi unasema Bwana, mimi nitatoa mali zangu. Tena imeenda mbali zaidi, Biblia imeandika hata ukatoa mwili wako uungue.
Kwamba jamani, kuna zile zamani tulikuwa tunaambia kama unaongea ukweli ni kama uwape fulani. Sasa kama wewe unataka kudhihirisha ni kwamba nina upendo, ninaungua motoni. Kumbe moyoni inaonekana hauna upendo, kwa sababu hata ukiungua kama hauna upendo ni sawa na bure. Amina kanisa.
Amina.
Basi ni vema kama kwa hapo tunaanza tunaelewana. Ukisikia amina naona kama tunaelewana. Kwa hiyo jamani, upendo ni zaidi ya vitu vyote. Kwa hiyo simama katika upendo. Narudia kusema simama katika upendo kwa sababu shawahi kuambiwa kwamba katika dalili za mwisho upendo utapoa. Kwa hiyo leo hii kama kanisa la Pentekoste tuangalie, je, tuna upendo? Kuna muda nilikuwa na utafakari huu upendo ya kwamba kuna muda huwa tunapata kazi kubwa sana na kuipeleka Injili. Ila nilipokuwa naandaa somo la upendo nikaona kabisa Injili ni simple kuipeleka endapo tunakuwa na upendo, kwa sababu huu ni ushuhuda wa kweli ulitokea. Madhara ya kutokuishi maisha ya upendo. Baada ya hivyo vitu tuone, je, kuna madhara? Unajua tunaweza tukawa tunahubiri jamani, upendo upendo, kumbe hata usipoishi kwenye upendo hakuna madhara. Madhara ni yapo. Madhara ya kutokuishi katika upendo. Basi mwenye Biblia naomba nisaidie kusoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:14. Mwenye Biblia nisaidie kusoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:14. Tuone madhara ya kutokuishi katika upendo.
Amina, nitasoma.
Amina. Waliokufa wote hakukaa katika upendo? Hapana, kumbuka Yesu alikufa kwa ajili ya kung'ang'ania upendo. Ndio maana nakwambia upendo una gharama. Sasa sisi tunajua ya kwamba tumeshapita katika umauti kwa sababu tuna nini? Tuna upendo. Yaani kitendo cha kuokoka kumbe inaonyesha kwamba ukiokoka, yaani utaishi katika upendo. Na maana swala la umauti. Sasa hapa ni umauti, umauti gani sasa? Wewe unaonekana ni umauti wa roho, wa kimwili. Ila elewa kwamba ukisha sisi, hapa anazungumza sisi, na maana sisi tuliopo kanisani. Sababu aliye nyumbani na yeye aseme sisi, huyo labda asimuliwe.
Amina. Amen.
Asimuliwe. Natamani kama leo ingekuwa kama Madoli na rafiki yake akasimuliwe na Madoli. Unachagua yule mtu wa kumwekea mfano mwenye upendo ambaye hatanuna. Kwa ndio usema umewekea mfano mwenzako kanisani. Amin.
Amen.
Basi tusipokaa katika upendo, moja ya dhara lake ni mauti. Usipokuwa na upendo inawezekana ukafa kiroho. Yaani ukawa unatembea huko, tulishakuimbia barabara muda mrefu. Kwa hiyo tujitahidi tudumu katika upendo ili tuondekane na hayo mauti. Dhara lingine ni kushindwa kumpatia Mungu utukufu. Kushindwa kumpatia Mungu utukufu. Amina. Usipokaa katika upendo unashindwa kumpatia Mungu utukufu. Kwa namna ipi sasa? Kwa sababu Mungu anajivunia wewe. Yaani wewe hapo. Mtu mmoja anisaidie kusema mimi. Angesema wewe, Mungu anajivunia nyinyi, haileti maana. Mungu anakuvunia wewe huko mmoja, kwa sababu kwa Mungu ni mmoja mmoja.
Amina.
Kwa hiyo unashindwa kumpa Mungu utukufu wake kwa sababu hauna upendo. Kwa sababu kuna mtu anaamini fulani amenyoka. Kipindi anapokuja anateleza kwa kukosa tu upendo, ndio hapo utukufu wa Mungu unafanyaje? Unashuka. Tunaiona dunia ambayo tunaishi, tunaishi na majirani, tunaishi na nini. Kila mtu nafsini mwake anaweza kuwa na shuhuda kwamba yaani fulani alikosa utu, ikatokea 1 2 3. Kwa hiyo utukufu wa Mungu unashuka. Ila tukiwa katika upendo, utukufu wa Mungu unampatia Mungu utukufu. Amin. Basi kukosa kuvumilia, pointi nyingine, kama hatutaishi maisha ya upendo tutakosa kuvumilia. Yaani kwa sababu napata picha kwamba kama wewe kila siku unakuwa unanung'unika tu, basi umekosa upendo. Yaani ukajitahidi, maana madhara yake ndio unakosa kuvumilia. Upendo lazima utapata muda wa kutafakari. Ili ni Mungu, kwa sababu Mungu ana kusudi moja hivi. Akitaka kuokoa mtu mmoja kwenye maelfu, yaani anaweza akafanya kitu ambacho yaani mtu wa kawaida ambaye hauna Mungu huwezi ukaelewa jambo lolote, kwa sababu atakutengenezea mkusanyiko ili aokoe mtu mmoja. Akiokoa akiwa hajakusanyika, mashuhuda watatoka wapi? Kwa hiyo lazima, ndio maana kuna muda sio kwamba ajali zinapendwa zitokee na nini. Unaona, unashangaa inatokea ajali, Lakini amekuwa ni mtu mmoja na mtoto. Yaani inakuwaga muda mwingine ni kusudi la Mungu. Ndio maana maandiko muda mwingine anatukumbusha tusitafute kuchunguza njia za Mungu. Kuna siku ilikuwa kipindi cha wanafunzi na maandiko. Ishi kweli kwenye Biblia walikuwa wanasema tusitafute kuchunguza njia za Mungu. Kwa maana ipi sasa? Ni kama nakuwa natoka, lakini naona kuna kanafsi fulani nataka nikuelekeze. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema nashindwa kuvumilia? Anasema usitafute kujua njia za Mungu, yani kwamba Mungu sasa kuna mahali unakuwa ni pagumu mpaka unatafuta sasa Mungu hapa ataokoaje? Mungu ataokoaje? Yaani kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuwa si vya kimungu. Ndio maana sasa hili jambo kama sio Mungu. Ni kwa akili zako wewe binadamu sio Mungu hapa. Ila kiukweli na kwamba kuna mwingine ni Mungu. Ni vile tutamuongoza. Ni Mungu kweli. Mungu anakuwa anakusudi kwa sababu njia za Mungu kwa macho ya binadamu hazichunguziki. Kwa hiyo kuna mtu mmoja pale anambia akawa anatoa laana zake binafsi. Yaani wewe Mungu akulaani na nini, maelezo ni mengi. Mimi nikamwambia mbona unaingilia kazi ya Mungu? Tukaendelea kuishi kwa sababu tuko kwenye dunia ya wengi. Tukawa tunaendelea kuishi, tunaishi. Siku nyingine yeye mwenyewe akaja, Mungu akubariki na nini. Sasa mbona mchanganya Mungu? Nilani mchanganya. Kwa hiyo nikapata kujua, yani ukishakuwa na upendo, kuna mtu mwingine anatega mitego anakuja kutoa, anasema nikatoma napo pia. Asije akanasa. Kwa hiyo kikubwa wewe dumu katika upendo, majaribu mengi yatakupita.
Amen.
Amina.
Amina.
Mara nyingine unakuwa ni mtu wa kisasi. Yaani ukikosa upendo wewe na visasi ndio vyako. Unakuwa ni mtu wa kisasi. Yaani kila kukicha, yani wewe mimi fulani tutaona. Sasa imagine ni Pentecost hapo unaweza kusema mata kuja tu mimi fulani tutaona. Mimi nafsi siwezi kuelewa, nikakutana na Pentecost nikasema mimi fulani tutaona, yani mpaka kieleweke. Kwa hiyo sio kazi yako. Maana sema kwa vitu vingine. Wachie Mungu apigane, utapigana utaweza ndugu yangu. Kwa hiyo ukikosa upendo unakuwa ni mtu wa visasi. Kwa hiyo tujifunze. Unajua kuna namna unapokuwa umemkosea mtu, kuna kale hali ka ugumu akwenda, sasa atanionaje nikimwomba msamaha? So tumia nafasi ya leo kwamba ndugu yangu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu naomba tu unisamehe tu yaishi. Kwa nafasi hii kama kuna mtu mligombana, nenda tukamtake msamaha, kwa sababu hiyo ni amri, upendo ni amri. Kamwonyeshe upendo. Amina.
Amen.
Pia ukikosa upendo unakosa kusamehe. Na ukishakosa upendo, masuala ya kusamehe ni kuishi habari yake. Hauna, haupo nayo kabisa. Kwa hiyo ugua moyoni mwako kwamba kuna mtu hivi hujamsamehe. Sema, jamani hapa nimekosa upendo. Kwa hiyo kama ulikuwa unahisi una upendo na hujamsamehe mtu, inaonekana hauna upendo. Sasa kama nilivyoeleza wakati naanza kwamba nakulisha chakula cha kiroho, lakini na mwili lazima uwe unaweza kupokea chakula. Kwa lazima nikueleze kwamba mwenzangu na mimi unaopokea upendo huu, tunazungumzia upendo wa agape. Hapo nilikuwa nimekwambia kuna aina nyingi za upendo. Sasa upendo ambao unashindwa kusamehe ni huu upendo wa agape. Sasa wewe toka hapa kichwa chako umenasa kwamba kama sijamsamehe fulani itakuwa kwamba sina upendo. Inategemea na iko hivi. Nilikuwa nimekwambia nakulisha chakula cha kiroho na mwili wewe unaweza kupokea chakula ninachokulisha. Amen. Sasa kuna tugumu kanisani sasa, kwa sababu ni wiki la baba, wiki la baba kuwaelekeza wamama. Amen. Ambapo mmepita tuwanyoshe. Sio kwamba anasema vibaya. Kwa hiyo kwa mfano sasa wewe ulikuwa una mahusiano, si ndio? Kwa vile nimekufundisha upendo, ukiwa hauna upendo huwezi ukasamehe. Uko kwenye mahusiano na changamoto, amen. Naona roho ya mtu mmoja anasema au mahusiano yako. Hapana jamani, sio kwenye mahusiano. Nasema mahusiano yenu, amen. Kwamba nachotaka ukijue hapo kwenye hiyo point ya kusamehe ni kwamba umeanzisha mahusiano yako binafsi. Mahusiano binafsi ni yale ambayo hayana Mungu. Sio kwamba nisema mahusiano binafsi yani kwamba haya binafsi yangu, yani haya mahusiano ni yangu peke yangu. Mahusiano ambayo hayana Mungu. Unaingia kwenye maombi kwa sababu tunaongelea maombi, unaomba unaomba unaomba, unakuta kumbe kale ambapo uko nako kwenye mahusiano ni kapepo. Kwa hiyo kanatoka. Baada ya kutoka, baada ya kale kapepo kutoka, leo unakuja kanisani unafundishwa kusamehe. Yaani unapotoka ni kwenye simu, Mimi naona tu bora yaishe, somo nimelielewa. Inategemeana, wazungu wanasema it depends. Inategemeana. Mimi naposemea upendo, huu upendo wa agape. Kwa nimekueleza kuna aina nyingine ya upendo. Kwa nitakapopata kibali cha kufundisha hizo aina nyingine, ndio uendage kwa mtu wako, mimi nimeona tu yaishe. Kwa kweli. Amin.
Amina.
Basi sawa, hiyo ilikuwa ukiishi katika kuto madhara ya kutokuishi na upendo.